Unaweza usijue nguvu iliyoko ndani yako mpaka ukutane na mazingira yatakayokulazimu kutumia hiyo nguvu. Na ndio maana kuna changamoto ambazo zamani ulikuwa ukizitazama unajiuliza wanaopita kwenye hizi changamoto wanapitaje pitaje, lakini ulipokutana nayo ukashangaa umepata nguvu ya kuvuka, lakini si tu wewe kuvuka, bali na kuwasaidia wengine ambao wanapita kwenye changamoto hiyo hiyo. David asingejua kama ana nguvu ya kupigana na simba na dubu kama asingekutana na mazingira yaliyomlazimu kupigana nayo, na hiyo experience ndiyo iliyompa ujasiri wa yeye kupigana na Goliath. Kwa hiyo hii ni kutufundisha ya kwamba kuna mazingira ambayo tukiyatazama, yes, tunaweza tukaona ni mazingira ya changamoto, lakini mazingira hayo hayo yamekusudiwa kutusaidia sisi kudiscover nguvu iliyoko ndani yetu. Kwa hiyo si kila changamoto au si kila mazingira magumu ya kukimbia. David angeweza kukimbia siku ya kwanza alipokutana na wale wanyama wakali, lakini tunamwona aliendelea kuchunga kondoo za baba yake. Hii ni kutufundisha ya kwamba changamoto nyingine tunahitaji kukabiliana nazo ili ziweze kututengenezea future yetu, ili ziweze kutujengea muscles ya kule Mungu ambako anatupeleka.